Sisi ni wazalendo.
Mtazamaji hujambo, hii ni DMI TV. Karibu sana, mimi naitwa Beni Mwanantala. Leo nina habari njema kutoka Chuo cha Bahari Dar es Salaam DMI ambacho kimezindua baraza la wafanyakazi. Baraza hili la wafanyakazi lina kazi kubwa ya kuwaunganisha wafanyakazi pamoja na uongozi wa chuo, lengo likiwa ni kuongeza ufanisi na utendaji kazi mzuri kwa manufaa ya chuo hiki. Unaweza kuona hili ni baraza ambalo ni muhimu kweli kweli kwa manufaa ya chuo. Sasa baraza hili, mtazamaji, limeweza kuzinduliwa hii leo mbele ya mwenyekiti wa baraza hilo ambaye ni mkuu wa chuo Dr. Tumaini Gurumo kama ambavyo namuona hapo, lakini pia mgeni rasmi Captain Mihayo ambaye yeye ni mwenyekiti wa bodi ya chuo cha DMI ambaye ameweza kushuhudia hiyo pamoja na mgeni mwaliko kutoka ofisi ya waziri mkuu. Lengo likiwa tu ni kuhakikisha kabisa kwamba chuo kinapata baraza ambalo litakuwa ni kisemeo cha wafanyakazi kupitia chuo hiko. Tukio hili limefanyika jijini Dar es Salaam katika chuo cha bahari DMI.
Ni heshima yangu kutamka kwamba mkutano wa baraza la wafanyakazi wa Chuo cha Bahari limezinduliwa rasmi.
Naam, huo ni uzinduzi. Katika hotuba yake mkuu wa chuo cha bahari DMI ambaye pia ni mwenyekiti wa baraza hilo la wafanyakazi Dr. Tumaini Gurumo amewashukuru wajumbe waliojitokeza kwa wingi na kuchagua viongozi wa baraza hilo akiwemo katibu na katibu msaidizi.
Nitoe pongezi kwa wale wote ambao wameingia kwenye baraza hili kwa kuchaguliwa. Wengine wameingia kwa nafasi zao kwa viti, lakini wengine wameingia kwa kupigiwa kura. Pongezi kwenu nyote ambao ni wawakilishi wa idara na vitengo, tuliwapigia kura juzi, lakini pongezi kwa wale ambao wamechaguliwa kwa kura siku ya leo. Katibu, mwenyekiti, katibu na katibu msaidizi, lakini pia na wale wawakilishi watatu ambao tumewapata wataingia katika kamati tendaji.
Dr. Tumaini amefafanua kwa nini baraza la wafanyakazi.
Baraza hili ni chombo muhimu sana katika suala zima la ushirikishaji wa watumishi katika masuala ya maendeleo ya taasisi. Na tuna baraza hili kwa mujibu wa sheria.
Naye mgeni rasmi katika tukio hilo Captain Mihayo amewataka wafanyakazi kufanya kazi kwa kujituma, kwa kuzingatia sheria, kanuni na utaratibu ili chuo kiweze kufikia malengo iliyojiwekea.
Nichukue fursa hii kuwakumbusha watumishi wa Chuo cha Bahari kutekeleza majukumu yenu ya kazi kwa kuzingatia kanuni na taratibu za kazi. Kama watumishi, hakikisheni mnatekeleza wajibu wenu, ndipo muwe kwenye nafasi nzuri ya kudai maslahi yenu. Na kwa upande wa mwajiri, mtumishi anayetekeleza majukumu yake apatiwe stahili zake, na pale anapostahili pongezi apongezwe pia. Lakini kwa yule ambaye hatekelezi majukumu yake, hatua za nidhamu zichukuliwe dhidi yake kulingana na taratibu zilizopo ili kuhakikisha watumishi wote mnafanya kazi kama timu.
Mtazamaji, kuundwa kwa baraza hili la wafanyakazi kuna kwenda kufungua fursa nzuri ya kiunganishi baina ya wafanyakazi pamoja na uongozi wa chuo cha bahari DMI. Hapana shaka huu ni mwanzo mzuri ambao utakifanya chuo kiweze kufikia malengo ya ufundishaji wa wanafunzi na kutoa wahitimu ambao wamekidhi vigezo katika soko la ajira hapa Tanzania na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Lengo likiwa ni lile lile, kufikia uchumi wa buluu, ambapo hivi sasa serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imejipambanua kuhakikisha kabisa kwamba uchumi wa buluu unashika kasi. Mimi naitwa Beni Mwanantala, nikushukuru sana. Hii ni DMI TV.
Sisi ni wazalendo. Sisi ni wazalendo.